Naam, karibu tujadili kuhusiana na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na idara ya uhamiaji hapa nchini chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na miongoni mwa huduma ambazo zinatolewa ni pamoja na hati za kusafiria pamoja na visa hapa nchini, lakini tafahamu pia mengi kuhusiana na kile ambacho wanakifanya, na kama utakuwa pia na swala lolote kuhusiana na swala hilo, unaweza ukatutumia hapa ujumbe kupitia namba yetu 0763809770. Tuko na msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji Tanzania na mkuu wa kitengo cha uhusiano mrakibu Paul John Msele. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Tumezungumzia machache tu kuhusiana na kile ambacho mnafanya, lakini pengine utupe ujumla wa majukumu ya idara hii ya uhamiaji.
Asante sana. Kama ulivyonitambulisha, mimi sio mrakibu, mimi ni mrakibu mwandamizi wa uhamiaji Paul John Msele.
Naam.
Sawa.
Idara ya uhamiaji ni chombo cha usalama ambacho kipo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na majukumu yake ni kwanza ni kuwezesha na kudhibiti uingiaji na utokaji wa watu pamoja na ukaazi wa wageni hapa nchini. Na idara ya uhamiaji pia ndio inatoa hati za safari na pasipoti kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia hutoa vibali vya ukaazi kwa wageni ambao wamekidhi vigezo ambao wanafanya shughuli mbalimbali hapa nchini. Idara ya uhamiaji pia ndio inasimamia mchakato mzima wa maombi ya uraia kwa wageni ambao wameishi hapa nchini kwa mujibu wa sheria, na baadhi basi wamekidhi vigezo wanaomba na kupewa uraia. Pia idara ya uhamiaji ina jukumu la kulinda usalama wa taifa. Idara ya uhamiaji ndio pia inaidhinisha maombi ya vitambulisho vya taifa. Idara ya uhamiaji pia huwa inafanya misako, doria na operation mbalimbali kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama katika kubaini pia wahamiaji haramu nchini. Idara ya uhamiaji pia ndio huwa inafanya upelelezi na kudhibiti uhalifu wa kupangwa na unaovuka mipaka, kama vile usafirishaji haramu wa binadamu, usafirishaji magendo wa binadamu, utakasishaji fedha, ugaidi. Na pia idara ya uhamiaji huwa ina jukumu pia la kuwaondosha nchini wageni ambao wanaishi nchini kinyume cha taratibu, ina maana wahamiaji haramu. Na idara ya uhamiaji pia ina jukumu la kuwafikisha mahakamani, inakuendesha mashtaka mahakamani kwa wale watu ambao wana kesi zinazohusiana masuala ya kiuhamiaji. Kwa uchache tu, hayo pia ni majukumu ambayo idara ya uhamiaji huwa inayafanya, japokuwa yako.